Niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tumeingia ni mengi sana yaliyofanyika na Chama cha Mapinduzi, sisi kama viongozi tukisimamia. Naomba niseme tu upande wa miundombinu ya barabara ndani ya kata Utengule Usongwe, Chama cha Mapinduzi kilituagiza kwamba tukatekeleze, tukahakikishe barabara zinapitika. Lakini tulitekeleza vipi? Barabara ndani ya kata Utengule Usongwe, barabara nyingi zilikuwa zipo kwenye mfumo. Kilichofanyika cha kwanza, mimi na ndugu yangu Nsalala Utengule Usongwe, sisi ni pacha. Tukimwita mtaalamu wa TARURA tunaanzia Nsalala tunamalizia Utengule Usongwe. Kwa hiyo barabara zote ndani ya kata Utengule Usongwe, ndani ya Nsalala, barabara zote zimeshaingia kwenye mfumo. CCM oyee! Kwa hiyo TARURA hawawezi kutengeneza barabara ambayo haipo kwenye mfumo. Ndio maana umeona kwamba barabara hii hapo imetengenezwa lami, stendi ya Umalila tarafani, ZZK kwenda halmashauri imepigwa lami. Kwa hiyo kuanzia sasa barabara nyingi zitatengenezwa kwa sababu zitakuwa zimeshaingia kwenye mfumo. CCM oyee! Lakini miundombinu ya madarasa, madarasa mengi sana yametengenezwa. Tumejenga madarasa mengi kwenye shule za msingi, tumejenga madarasa mengi kwenye shule za sekondari. Utengule Usongwe tuna sekondari 3 ambazo zote zimeletewa milioni mia na mia na mia. Lakini tumshukuru Mungu na tunaendelea vizuri. Sisi kama ODC Utengule Usongwe tumeshaanzisha sekondari nyingine ya 4 ambayo iko Ihombe, nayo inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, naomba niseme habari ya umeme. Umeme kata Utengule Usongwe tuliomba nguzo 500 ambazo zinaendelea kutekelezwa mpaka sasa hivi. Nguzo tulizoletewa mpaka sasa hivi tumeletewa nguzo 250. Kwa hiyo kazi inaendelea, tunaendelea kuchapa kazi kama mlivyotutuma. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, tembeeni kifua mbele. Tembeeni kifua mbele, kazi mlioitutuma tunaendelea kuitendea kazi, tunaendelea kuifanyia kazi, kwa maana kwamba hatukiangushi Chama cha Mapinduzi. Sisi.
Mama Samia safi! Olani Manase Njenza mbunge wetu safi! Na mimi mwenyewe CCM safi! Kama nilivyosema kwa majina, naitwa Ferdinand Mnyota, ni diwani wa kata ya Nsalala. Lakini kipekee nina kila sababu ya kumshukuru rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri aliyoyafanya katika kata yetu ya Nsalala. Nikianza na upande wa elimu. Upande wa elimu msingi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametufanyia mambo makubwa sana na mazuri. Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 538 na laki 5 ambayo imefanikisha kujenga shule ya msingi mpya iliyopo katika kitongoji cha Nsalala, kata ya Nsalala. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kama haitoshi, ametuongezea shule nyingine ya msingi ambayo iko katika kitongoji cha Mageuzi. Huo mradi wa milioni 538 na laki 5 umefanikisha kukamilisha majengo yote ya upande wa shule zetu za msingi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa sababu kata yetu ya Nsalala ilikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa elimu msingi. Tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto, lakini kwa kutuletea hizo fedha, kwa sasa kata yetu ya Nsalala upande wa elimu msingi mambo yamewaka. Kama haitoshi, upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais, upande wa barabara zetu za mitaa katika kata yetu ya Nsalala ametutumia watu wa TARURA, tumeziingiza zote katika mfumo ambao utatufanya kuanzia siku zijazo barabara zetu zitashughulikiwa vizuri. Kama haitoshi, upande wa miundombinu mingine kama umeme, Mheshimiwa Rais, katika kata ya Nsalala tulimuomba nguzo 450.
Kwa sasa tumeletewa nguzo 100. Nguzo 50 ziko katika kitongoji cha Mapinduzi, nguzo 50 zingine ziko katika kitongoji cha Nsalala. Mama Samia safi! Kipekee niombe unifikishie salamu hizi mwenyekiti wangu wa wilaya kwa Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi nzuri sana na asiwe na mashaka, maua yake tutampa 2025.